Ameni, ameni, ameni. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ametupenda. Tukijaribu kuona tunavyoishi, niko na anti yangu hapa, yeye ni Mnyakyusa, mimi ni Mhaya, lakini tulivyo, unasema mwe Mungu, mbona sisi basi hatukuwa watu, tulikuwa wanyama, sijui midudu gani.
Mm.
Sababu unakuta yani wewe upo, hakuna siku unamwazia mwenzio jema, hakuna siku unafikiria chochote kizuri kwa mwingine.
Kweli. Nawaza ya kwako.
Lakini ibada zimezidi kututengeneza sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Anaitwa Auntie Agata, anaishi Njombe, ila amekuja huku Mbeya mara moja tu kujichochea na kuongeza nguvu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana.
Mm.
Leo nimefurahi sana kwanza alivyokuja, kwa sababu nilikuwa natamani muda mwingi kuchukua ushuhuda wake, ila tunao sasa tunapishana. Nakuta amekuja kipindi cha kongamano, baada ya hapo mambo yamekuwa mengi, tumemaliza kongamano muda mchache ameondoka. Ila wakati huu nilivyompata nikaona amekuja, nikisema basi huu ndo wakati sasa wa kutaka ushuhuda wako. Nikamkokota nikasema nataka ushuhuda wako, uwasaidie wanawake, kwa sababu wanawake jamani, wanawake wanatekwa na shetani.
Sana.
Yaani unakuta yeye aelewe anakwama wapi, anasema mimi ndoa yangu, mume wangu hakai nyumbani.
Mm.
Kumbe shida sio mwanaume, shida ni wa kwako.
Hashindi nyumbani.
Yaani shida ni ya kwako. Kama yeye anti aliwahi kunisimulia wakati fulani, atasema mwenyewe. Akisema yaani mimi ndio sifa nilikuwa naongea kabla imani hii.
Mm.
Anasema ni mpaka sasa hivi anko wenu hajawahi kunipiga, namshangaa Mungu.
Eh, sana.
Yaani namshangaa na moyo gani? Anasema nilikuwa naongea. Kakianza tu kajabu kokote, naongea, naenda kuchukua sahani naongea, mpaka naidondosha sahani napasuka naongea, ninarudi naongea, mpaka inamlazimu arudi kazini.
Na asi. Mm.
Kwa sababu ni Anko Dani mume wake ni mwalimu wa sekondari mahali wanakoishi.
Mm.
Sasa inamlazimu arudi kazini. Akifika kazini tena, akirudi, anti ameliamsha tena, ameanza.
Mm. Naanza.
Kwa hiyo anasema mwe Mungu aliyeondoa haya maneno, kama sio Mungu si ningekuwa nimepigwa na ndoa ingekuwa imevunjika muda.
Eh. Mm. Mm. Eh. Ilishavurugika zamani.
Basi kabla ya kumpa muda nisome kwanza maandiko kwenye Mathayo 5, nitasoma mstari wa 14 mpaka 16.
Mm. Mm.
Maandiko ya matakatifu yanasema hivi: Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Mm. Mm.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Ndio. Mm. Ndio. Asante. Mm. Amen.
16 basi nasema hivi: vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Mhm. Ndio. Ndio.
Nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Hey. Aliye mbinguni. Amen.
Waone nini? Matendo.
Matendo.
Sasa zamani ni kunena kwa lugha.
Tulikuwa tunanena Mtakatifu.
Ati kweli nisimuliwa siku ulikuwa unanena.
Bwana.
Unanena, unanena, ila ukirudi nyumbani.
Maneno mengi mdomoni. Hapo narudi sasa nakutana na bibi kipindi sijaolewa. Tunabishana na bibi. Ha.
Ila kanisani umenena.
Mnabishana. Nimenena na sauti imekwama. Na watu wanasema ubarikiwe mtumishi kwa huduma.
Unaomba, unatubariki kwa maombi yako.
Unaomba. Sasa rudi nyumbani. Mtakapokwazana na bibi, maneno mengi mdomoni, utadhani sio wewe uliyekuna.
Bora sasa bibi si anakuvumilia, anaweza akakuvumilia akisema ni mwanangu, sasa nifanyeje, nimlee hivyo hivyo.
Ni kweli. Na ndivyo alivyokuwa ananivumilia, ndio.
Ehe. Sasa mwanaume ni vigumu sana kuvumilia.
Ni kazi.
Ni vigumu sana kuvumilia, lakini Mungu basi wewe kwanza useme kwa uchache sana sana kwenye hilo eneo la kuongea, kwa sababu nilikuwa nacheka unaponiambia eti mkipishana kadogo tu, ukianza kuongea, ukienda kuchukua sahani unaongea, unaenda chakula unaweka mezani unaongea, unaenda kuchukua vikombe unarudi unaongea, mpaka Ankuda anasema mwe hii nyumba Ankuda ndiye ni mtu wa Mungu aongei.
Mm. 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 Ndio. Naongea. Naongea. Aongee.
Anarudi kazini, pengine endelea kuwafundisha wanafunzi, anarudi tena nakuta hujasahau, umeanzia pale pale.
Pale pale nilipoishia.
Karibu anti ongee.
Haleluya, watu wa Mungu, tunamshukuru sana Mungu kwa wema wake na fadhili zake zilizokuwa nyingi katika maisha yetu.
Amina, amina, amina. Sana sana jamani, kwa kweli sana sana, ndio.
Kwa sababu wengine hapa hatukufikiria kama tunaweza tukaishi maisha mengine mbali na yale ambayo yalikuwa ya ukorofi mwingi, maneno mengi, kauli mbovu nyingi.
Kabisa kabisa. Ndio.
Hatukuwahi fikiria kwamba tunaweza tu kawaida.
Kumkwaza mtu kwa maneno unaona Atajijua yeye mwenyewe.
Atajuaga yeye mwenyewe.
Si amenivuruga.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, lakini nirudi katika mada ambayo ndiyo niliyosimama mbele yako kwayo, kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nilikwama, mtu wa Mungu, nilikwama sana sana, si kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada na fafanuzi zilizokuwa nyingi.
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Sana, sana, sana.
Kila mara tunafafanuliwa, unatakiwa uishi hivi, ubinadamu uko hivi, utu uko hivi, haki iko hivi, unatakiwa uishi kwa mtu unayeishi naye, uanze naye wa ndani, uishi naye vizuri.
Eh. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Eh. Ubinadamu uanzie kwa mtu unayeishi naye. Ehe. Ndiyo.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa sababu mimi nilifika mbali, mtu wa Mungu.
Ndiyo.
Na nilifika mbali kwa sababu ya mazingira niliyolelewa, kwa sababu bibi yangu ni muongeaji, ni mtu mwenye mdomo mdomo sana.
Ndiyo. Eh. Ah, ulisema.
Kwa hiyo ile hali nikahama nayo ninapoenda kwenye mji mwingine ambako ndo nimeolewa, nikahama nayo.
Mm. Eh.
Lakini asante Mungu kwa sababu mtumishi Dani yeye naye amelelewa kwenye mazingira ambayo kumkwaza mtu ilikuwa ni changamoto sana.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Eh. Eh. Eh, kweli aliwahi kunisimulia mama.
Kwa hiyo yeye anaumia.
Si ndo anayefuatana na mama yetu mama mchungaji.
Ndio.
Sasa aliwahi kunisimulia mama, anasema wao walivyolelewa, yani hata kama mtu amekukwaza, ukimtukana au ukimjibu vibaya, wanakupiga wewe.
Wao walikuwa wanapigwa, ndio.
Mimi hiyo kwetu haipo sana. Yaani kwamba mtu mzima aliyekuzidi kumheshimu kiwango hicho, hapana, ukinikwaza na kurudishia. Alafu anavyosema si eti Uncle Dani alikuwa na uhuru wa kumkanya akikosea na mpaka kuchukua fimbo kumchapa.
Sasa na sisi ilikuwa hivyo hivyo. Ndio. Sisi tunaanza ngumi.
Mimi nilikuwa zinazo unanipigaje hata kama ni mkubwa? Labda kaka nilikuwa na mheshimu kidogo kidogo kidogo, yani napo kidogo, ila kumjibu wadogo zangu sasa, wewe unanipigaje bwana?
Lakini kujibu na jibu. Anasema nitakupiga, unasema nipigaje sasa? Hata nipige, nipige.
Haya, nipige tuone, nipige nipige. Sasa nasema wao walivyolelewa, hutakiwi kumjibu vibaya mtu mkubwa kama umekaa hivi.
Hata kama ni mdogo, sio mkubwa tu, hata mdogo kwako hutakiwi kumjibu vibaya, hutakiwi kumpiga, hutakiwi kumtukana, hata kama ni mdogo kwako.
Ehe, ndiyo, ehe. Yani walifundishwa kwamba ushuke, wewe ndio ushuke kwa mwingine. Aliwahi kusema mama eti alimkaribisha mwenzie kwa sababu chakula tu eti lazima ule na mwingine.
Ndiyo, hata kama hutakiwi.
Aliyekuja kucheza kwa mtakiwi kumfukuza. Mimi nilikuwa nasubiri wanaondoka, njaa inaniuma kachakoni kadogo, alafu mimi nasubiri au simsemeshi ili aondoke, akiondoka ndo nakula.
Sasa
Ila yeye alisema mama yao.
ukifika muda wa kula anasema waiteni wenzenu mlioko mnacheza nao.
Wale.
Kumbuka maisha ni magumu.
Ndio.
Chakula kilichowekwa pale ni kidogo, na ndo hicho hicho.
Ni kidogo. Anasema aliwahi kumuita mwenzie akasema une nguli iseke.
Nguli aliye niseke atione ni ndile kukaja nguli aliye niseke. Ina maana kwa maana hiyo yeye ameshashiba toka nyumbani, ila atakuwa pale atakuwa anakula tu mboga, na wakati hiyo mboga ipo kidogo, ugali ndio mkuu,
Ila na hapo amekomba mboga ameondoka, sababu anajua huwezi kuongea, ukiongea mama yako atakuchapa.
atakuchapa.
Sasa hayo mazingira yalikuwa mazuri, basi ndio mazingira ambayo alimtengeneza Uncle Dani mpaka akaweza kukukana wewe na kuvumilia mpaka umekuja kukutana na ibada.
Ndio. Amenivumilia mtu wa Mungu. Mpaka saizi anasema ila mtu wa Mungu wewe asingekuwa Mungu sijui ungekuwaje mpaka saizi.
Ndio.
Nasema mtumishi, kwa kweli namshukuru Mungu, ubarikiwe hata kwa uvumilivu wako, kwa sababu nilifika mbali dada.
Ubarikiwe. Unamwambia ubarikiwe. Ndio. Ndio.
Sasa mtumishi Dani alikuwa yeye hawezi kulingana na alivyolelewa na wazazi wake kwamba asijibu vibaya, asinifanyie vibaya, ila sasa moyoni kilikuwa kinamuuma sana.
Alivyolelewa ndio. Usijibu vibaya, usichukie.
Sasa hivi nitaenda na maisha haya mpaka lini?
Lazima umie. Mpaka lini?
Ndio kuoa huku kweli?
Ndio moto.
Sasa hayo yako moyoni mwake hayasemi.
Ndio.
Sasa mimi tukikosana kidogo tu naanzisha. Sasa wewe umefanya hivyo ulikuwa unamaanisha nini? Anasema mtu wa Mungu yaishe.
Ndio.
Mimi sasa yaishaje wakati ya uzungumze ili nijue yameishia hapa. Ongea, kwa nini umefanya hivyo? Mtu wa Mungu yaishe.
Alafu hapo lazima useme, yaani mimi nakwambia, unaanza kuniambia yaisha, unarahisisha.
Alafu unaniambia mimi yaishe. Unamaanisha nini? Ina maana hivi mimi ni mke wako au si?
Mfanya kazi hapa.
Kama umenichoka uniambie nendaga nyumbani kwenu, kuliko naongea hiki kitu wewe unasema tu yaishe.
Yaishe.
Yataishaje hujaongea chochote?
Tufafanue yaishaje hapa.
Fafanua yaishaje ndugu, yaishe. Hapo amekuja kunywa chai. Sasa ndo nataka kumwandalia hiyo chai, naongea.
Ndio.
Amefika ndo naongea. Naenda kuchukua sahani na kikombe, naongea, naweka pale mezani, naongea. Na hasira ilivyonijaa, muda mwingine naweka vibaya, kimepasuka, naenda nachukua kingine. Naongea. Mtu wa Mungu anaamua, sasa hapa nimekuja kunywa chai, nimekuja kusikiliza haya. Anaweza nimemiminia chai, akaichukua, akang'ata andazi moja, akarudisha, akanywa chai. Anajifanya kama anatoka, yani anaenda uani kwa sababu tu hapo na sio kwamba nimeongea, nimempa chai, nimeondoka, nimekaa.
Akupisha.
Sasa wakati unaendelea kunywa chai, unifafanulie umesema yaishe. Yaishaje? Anaona sasa hapa hii chai hatamezeka. Anaondoka, Anaenda shuleni.
Anarudi kazini.
Hapo hajanywa chai, sio kwamba ameshiba, ila ni kulingana na yale maneno yamekuwa mengi.
Ndio. Ndio.
Hata chai haimezeki sasa. Na kunywaje chai?
Mtu amekusimamia.
Umekuja nyumbani, nyumbani kwangu.
Niambie yaishaje? Fafanua.
Ninywe chai, nakutana na haya. Hakuna haja ya kunywa chai, anarudi shuleni.
Ndio, ndio.
Anaenda shuleni saa 9 anavyorudi. Aje kula sasa, chai hakunywa kumbuka.
Ndio. Ndio.
Aje kula. Naandaa naweka pale. Ndo nimenawisha naanza kula. Sasa wakati unaendelea kula, tumalizie. Muda ule ule niambia yaishi. Mimi hayajaisha mpaka saa hizi. Bado nafikiria yameishaje? Mtu wa Mungu, yaishe basi, achana nalo hilo, liache, tuendelee na mengi.
Tuendelee na mengine.
Tutaendeleaje na mengine? Mimi saa hizi siwezi kuendelea na mengine.
Mimi hapa nimekwama, akili imekwama.
Yaani hivi hapa tayari akili imestaki, siwezi kuendelea na mengine, ni mpaka hili tuliweke sawa. Itaishaje? Mtu wa Mungu atakula kidogo, ataondoka, ataenda kazini. Hata kama muda huo anaorudi kazini sio kwamba anaenda kufanya chochote, kwa sababu muda wa kazi unakuwa umeshaisha. Anaenda ili tu aondokane na ile hali ambayo ipo nyumbani, akakaekae arudi.
Labda akaongee na walimu huko, akakaekae.
Atarudi mida ya saa 2 usiku, hapo labda nimeandaa chakula, atafika ataoga, akiingia chumbani harudi sebuleni, anabaki huko namfuata. Sasa wewe toka umeingia huku chumbani muda wote hauja hata sebuleni, na wakati unajua ile swala hatujalimaliza, tuende tukalimaliza. Anasema mtu wa Mungu, mimi nimechoka sasa hivi nalala. Unalala, ina maana umezila kula? We umekula wapi?
Umekula wapi? Niambie, umekula nini?
Anakuambia mimi nimeshiba, lakini sio kwamba anakuwa ameshiba. Ameshiba sio kwamba ameshiba chakula, ameshiba ile kashikashi ya kuanzia asubuhi.
Ndio. Ndio.
Chai amekuja hajanywa, nimemvuruga.
Ndio.
Anaenda anarudi kula mchana, nimemvuruga.
Ndio.
Anaahirisha kula usiku, anasema naamua kulala hivi hivi.
Analala.
Analala, lakini bado naenda kusema tuende sebuleni tukamalize kama hajatoka. Haya, namaliza shughuli zangu, naenda kulala. Namwamsha tumalize. Kwa naweza nikaongea hata mpaka saa 8 saa ngapi, lakini huyu mtu asubuhi tena anaenda kazini. Baadaye sasa, asante Mungu kwa hizi ibada.
Asante. Asante sana.
Asante sana kwa sababu mtu wa Mungu amenivumilia.
Ndio sana, ubarikiwe.
Kwa wengine
Wengine wanaonyesha
unachezea kichapo. Kwanza amesema yaishi mara ya kwanza usikii, mara ya pili usikii, asema sasa yaishe kwa mfumo mwingine, kwa sababu mfumo hujanielewa.
usikii, mara ya pili usikii. Kama uelewi
Kwa asante Mungu sana kwa ibada.
kweli yaani hapo nimeelewa uliposema kwamba mpaka unashangaa umefika wakati huu mtoto
Nina miaka 10 sasa hajawahi nipiga, lakini miaka kama kadhaa hiyo ya nyuma, kama sio 6 7, ameuota moto, lakini hajawahi nipiga.
Jamani, Mungu ambariki.
Ni kwa sababu tu
Malezi waliolelewa, usimfanyie vibaya mtu mwingine, sijui yani ni kweli alikuwa ni maneno lakini yaliingia, ndio maana hakuweza kufanya chochote, lakini baadaye amekuja kupata wokovu, wokovu mzuri ambao ameupokea kwanza mama yetu.
malezi aliyolelewa. Yaliingia, ndio. Ndio.
Mimi hapo ndo nafurahi hata anaposema huyu simuoni tena kama mdogo wangu, namuona kama mama yangu kabisa, alinijaa kwenye Injili.
Yaani mimi ni mama yangu kabisa.
Hapo nimeelewa.
Yaani ni mama. Yaani nisemeje sijui. Sijui nisemeje ili unielewe tafsiri.
Kweli. Na mimi naonaga sijawahi kuona mkimchukulia kama wifi. Sijawahi kuona.
Sasa nitamchukuliaje?
Mawifi wanakuwaga hivi alivyo kweli.
Kwanza mawifi, kwanza hapo kwanza. Mimi nashukuru Mungu sana kwa ibada hizi, kwa sababu kadiri ibada zilivyoendelea sasa, zimeendelea na mimi naona mwe mimi mbona nakuwa hapa?
Ndio, ndio. Ndio. Nakwama.
Mbona naongea hivi?
Ndio.
Hivi kweli ndo hivi? Hapana, hapana, hapana.
Sio, ndio.
Ikanilazimu sasa siku moja nikaona ngoja nipige simu sasa kwa mama. Nikapiga simu kwa mama. Mama, naomba mimi unisaidie. Ambaye ndio wifi sasa. Kumbuka najisemelea kwa wifi.
Ndio.
Naomba unisaidie. Nikusaidie nini? Mimi naongea sana, naongea sana hapa.
Sasa uzamani wewe kujua kosa lako.
Sikuwahi. Hey, naona niko sawa.
Ibada. Ndio maana hata tumesoma kwenye hilo andiko kwamba ibada zinakuja kumulika matendo yetu machafu ili yawe masafi, yawamulikie na wengine.
Na ndio kweli. Ni kweli kabisa. Wote na wengine.
Sasa hivi hata ukiona hata watoto wenu vile ambavyo wametulia kadevi kana miaka mingapi?
Kana miaka 4.5 sasa.
Kakaa kwenye ibada unakuta kametulia hivi.
Kanatulia kweli.
Kanasema amen. Ukuti kamesinzia kirahisi.
Amen kweli.
Na kenyewe kwa sababu kameona utulivu nyumbani.
Saizi utulivu. Sasa turudi mfano upo.
Ndio, ndio.
Si nilikuwa mkorofi mwongeaji sana kule nyuma sasa. Ndio nilikuwa na Eze.
Ndio, mkubwa.
Eze ndo anasota naye sasa saizi.
Ndio umekutana malipo.
Sasa malipo nimeanza kuyaona.
Ndio.
Lakini asante Mungu kwa sababu, asante Mungu kwa sababu ya ibada hizi.
Asante Mungu.
Kwa sababu hata hivyo saizi Eze alifika wakati unaweza ukaongea naye chochote, anashika mikono kiuno.
Jamani. Ndio.
Ndo anakusikiliza hivyo. Hapo anaweza asikujibu kitu, anakukata tu jicho. Sasa baadaye nikaanza kuwaza, nikasema
Ana miaka mingapi Dezi?
saizi ana miaka 9.
Sasa
Lakini nikaanza kurudi vile ambavyo nilikuwa na mjibu babao, naongea na babao.
Ndio. Kalikuwa kanaona.
Muda mwingine nilikuwa siongee kwa unyenyekevu dada, kwa amani mume wangu. Muda mwingine sasa si useme huku mkono huko kiunoni, nimesimama yeye amekaa. Sasa na Eze naye ananiangalia hivi, mimi ndio mwanamke sasa.
Yeye amekaa anaanza kuangalia hivi, anainulia shingo hivi.
Mungu wetu saidie sana wanawake.
Sasa ndoa hivi, ndoa hivi marupurupu umekuja kuyapata kwa mzee na kujua kwamba kosa langu lilikuwa hapa, lakini ibada zisinge kuonyesha kosa usingejua anti.
Naye nisingejua hapo, ningejua hivi wokovu ndio hivyo hivyo tunaenda nao, ndo kuvumiliana, lakini kumbe hapana, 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 hapana sana sana sana, si kidogo.
Ndoa ni kuvumilia, ni kuvumiliana. Lakini jamani, watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu sana. Ukiona mimi sijaolewa najifurahia, aliye kwenye ndoa anajifurahia.
Ndio. Saizi najifurahia kwa kweli.
Tunamshukuru Mungu sana. Mtu inafika wakati najua kama usingekuja kutana na elimu ungekuwa unasema basi itakuwa sio mpango wa Mungu huyu mwanaume
Lazima ningesema huyu mwanaume itakuwa nilikosea kabisa, kwa sababu mwanaume
Nilikosea. Hapo nakumbuka wote leo kutafuta wakati hujaolewa.
naanza kuwakumbuka.
Nasema itakuwa yule, labda yule, labda yule.
Ningeolewa naye yule, huenda asingenifanyia kama hivi anavyonifanyia yeye.
Kumbe kosa lile kwako.
Ilikuwa la kwangu.
Tunamshukuru Mungu sana.
Saizi namshukuru Mungu. Tunaenda safi kabisa.
Sasa hizi Mungu ni mwema. Hadi weupe umeongezeka. Watoto ndio hivyo wanaendelea vizuri.
Vizuri kabisa. Na nashukuru Mungu sana, yani nashukuru Mungu sana kwa hatua hii niliyofikia.
Tumshukuru Mungu sana. Ndio?
Lakini hii hatua sijaipata hivi hivi tu kwa sababu ya nimesikia baba ameongea kwamba inatakiwa uishi hivi na hivi, basi hivi nilivyosikia hivi ndio nitabadilika.
Ndio, ndio.
Hapana, kuna hatua.
Kisha sikiliza yale.
Nimeyasikia yale, na baba anasema hivi, ukilisikia jambo na ukaona limekugusa, yani hilo ni la kwako, limekufiti, anzia hapo hapo, hilo hilo, anza nalo hilo hilo.
Ndio. Ndio. Anza nalo. Mi leo anti na ushuhuda. Mi leo baba alisemea kwa habari ya kufua mashuka.
Mashuka.
Nilipoamka kabla sijafanya chochote, nimemaliza kuoga, nikafua, nikapanga panga, nikasema hapa nimetii injili ya baba.
Asante Mungu.
Mi anti nilikuwa siwezi kufanya usafi mazingira fulani hivi. Nilikuwa nakaa niwahi kukaa mwaka.
Nini sasa?
Tamaa inainuka, mapambano yanakuwa makali.
Ile nini? Mwaka dada.
Manyasi yamerefuka kichaka.
Mwaka.
Niwahi kukaa mwaka. Sababu najua nipunguze haya manyasi nifanye usafi. Tamaa itakayoinuka hapo tayari nimeanza kujizini. Kwa hiyo kuzini na wanaume naogopa, wananisema ni mlokole.
Unaogopa?
Tayari nimeanza kujizini. Kwa hiyo nasema mwe, kwa nani ananiona?
Hamna mtu.
Naishi naye hivi hakuna anayeniona.
Sasa ikitokea dharura umeenda kwenye kongamano, mlikuwa mwendi kwenye makongamano nyinyi.
Basi sasa mwe, kwani mimi nilikuwa sioni shida.
Kipindi hicho
Ila nilipokuja kushtuka, nimeenda shule fulani nikakuta mwingine anasema, "He, nimemwona mwenzetu sio hosteli mnakuwa mnaonana." Nikasema yani mpaka nguo imepanda hivi. Yaani amevaa nguo ya ndani, pameonekana limlima lirefu hivi, manyasi marefu.
Umechana.
Nikacheka nikasema, he, kumbe ni shida.
Ni shida.
Kutokea pale nikaona kama natamani niwe napunguza na nashinda, mapambano ni makali. Ila ibada zilipokuja kuongea kwanza zikanipanga tamaa ile kaondoka.
Ndio.
Sasa hivi msafi yani. Sasa hivi msafi.
Na mimi naona. Sio wewe wa zamani saizi.
Namshukuru Mungu sana.
Saizi hapana dada, hapana.
Sasa achana usafi wa nje. Nasemewa usafi wa manywele alivyokuwa analefuka mahali fulani.
Lakini bado tutajuaje kama make Biblia imesema hivi, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa maana sasa muonekano wako wa nje tutakao kuona nao ndio tunajua na ndani huko hivyo.
Ndio. Ndio. Kwa kweli sasa namshukuru Mungu.
Lakini saa hizi tunaona huko nje huko vizuri. Hata ukisema kwamba kule kupo safi, tunaamini.
Ni kweli namshukuru Mungu.
Tunaamini.
Watu wa Mungu tunasema mengi ni kama tunajidalisha, lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu na ibada zilizotusaidia.
Sana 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 zimetusaidia sana.
Basi Mungu alitusaidia sisi, anaweza kusaidia na wewe pia.
Sana.
Amen.